Kwanza tunashukuru maana ya msimamo mmoja kama wabunge wa pande zote, maana ya wabunge wa chama tawala na wabunge wa upinzani tulikuwa kitu kimoja. Kwa maana binadamu na wanasema ulimi ni mfupa, unaweza kukosea kwa wakati wowote. Lakini nije kwenye swala la hukumu ambazo zimetolewa, Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa mawaziri ambao walikuwa wamekosewa wameonyesha haja ya moja kwa moja ya kusamehe. Lakini nikija kwenye kesi ya Mheshimiwa Halima Mdee, nadhani Spika angeingiwa na ile roho ya utu zaidi kwamba ni kweli amesamehewa, lakini ule ni msamaha ambao uko nusu nusu, hauko complete, kwamba Halima Mdee kwa nafasi yake kwa sasa akirudia kosa la aina yoyote, maana yake anapelekwa kwenye hukumu moja kwa moja. Maana yake kamati ya maadili haitakaa, atapewa hukumu kwa wakati ule ule. Sasa inategemea, kwa sababu si wabunge tuna emotion, tunakuwa na hasira, kuna mtu anaweza kusababisha ukatenda kosa bila kukusudia. Kwa hiyo nadhani haukuwa msamaha ambao ni wa moja kwa moja. Nadhani angesamehewa ili tuanze upya kama wabunge wengine na waheshimiwa kina Paul Makonda na yule mwenzio kama walivyosamehewa, ingekuwa ni msamaha ambao una afya.